Bwana mdogo, dhamana watoa hutoi?
Sitoi.
Watoa hutoi?
Sitoi.
Ii. Mbona moto tena?
Unashangaa moto? Wewe endelea kuwa mbishi tu tukugeuze mishikaki.
Kwicho.
Niko hapa mkuu na kusikiliza.
Nenda selo kule kamlete Shemtoi hapa mara moja.
Shemtoi kayeyuka kwenye ile selo, hayupo tena.
Sasa ni nani amemfungulia mlango?
Hakuna alomfungulia.
Ametokaje?
Kafanya shwa kayeyuka.
Aisee, Nyundo yupo lakini.
Nyundo yupo.
Kwa hiyo Nyundo ameshindwa kumdhibiti huyu bwana mdogo Shemtoi.
Ameshindwa kumdhibiti kivipi? Ina maana wewe ulituma mtu amsulubu mwanangu, si ndio?
Hapana, sio hivyo.
Ulituma mtu amsulubu. Huyo Nyundo ni nani? Na kwa nini unasema kwamba ameshindwa kumdhibiti?
Bwana askari, wajiona sasa kwamba unakaa ukula nyokwe fulani hivi. Kumbe wamsetia watu mwanangu amfilimbe ulembe. Halafu baadaye unasema hatuwezi kumwekea dhamana, eti yeye ana makosa kede kede hapa ndani. Makosa gani hayo ya kikula nyokwe? Mimi sijamsetia watu wamfilimbe ulembe bwana.
Huyo Nyundo ni nani?
Nyundo ni jamaa ambaye nilimpangia naye selo moja, nikamwambia Nyundo, mtizame huyu mwenzako kwa sababu ni machepele, hakikisha hatoki hapa ndani.
Nyoko, yeye kama nani?
Sasa usiniulize maswali kama hayo. Wataka maswali gani? Jibu swali hilo barambushi we. We mwamkabidhi Nyundo jukumu hilo la kumdhibiti kijana yetu, yeye kama nani?
Hilo swali lishajibiwa mzee.
We sijakuuliza wewe, kaa kimya. Bwana Zumbe, kwanza mimi sina nia mbaya na nyie na wala sina nia mbaya na kijana wenu Shemtoi. Ishu ni kwamba huyo Nyundo ambaye mnataka kumfahamu, Nyundo ni kijana ambaye ni rafiki yake na Shemtoi ambaye wanaishi wote selo moja. Hivyo nilimwambia hivi, Nyundo, mtizame huyu mwenzako kwa sababu yeye ni machepele chepele, hatulii, asije akaondoka hapa ndani. Yote tisa achana nayo hayo bunabu. Sie tunachokitaka kwa sasa ni kijana wetu, tumwekee dhamana tuondoke naye.
Huyu naye mzee masikio hayafyatika wapi? Si mmeleta taarifa hapa, nimewaambia kwamba Shemtoi katoroka gerezani hayupo. Wataka nini? Kwanza mkuu, kwa nini hawa wanakuendesha kiasi hiki? Waambie waondoke. Fukuza hizi takataka, ondokeni.
Bwana mdogo, wacha kufakamia kesi zisizokuhusu, waja kukalia kitu cha nchakali.
Wakalia mwenyewe.
Nakalia mwenyewe, si ndio?
Wakalia mwenyewe.
Nakalia mwenyewe mzee Zumbe, si ndio?
Wakalia mwenyewe.
Ah, wewe wantia hasira, sikuachi. Moto!
Moto! Moto!
Kwicho, unajisikiaje?
Nasikia hali ya joto isiyo ya kawaida hadi kwenye kishundu. Dhamana mnatoa hamtoi? Waache watoe dhamana waondoke na kijana wao.
Kwa hiyo nitoe dhamana.
Pokea dhamana waondoke.
Mzee wangu Zumbe, mzee wa maana kabisa, mtu wa maana, mtu na nusu, kipande cha jitu, jitu mwitu msituni. Baba, mimi niko tayari kupokea dhamana ya kijana wenu Shemtoi, muondoke naye. Mtoeni tu hiyo dhamana, kwa sababu kwa hii hali inayoendelea sasa mtatutoa roho sisi, mtatumaliza kwa kweli. Bana, mimi Shemtoi akirudi kutoka huko alikokwenda, nitamwambia aende nyumbani akale ugali na mchunga. Sasa mimi nakwambiaje, dhamana twaitoa, lakini hii siku ya leo hii siku ya leo afande isiishe bila mwanangu kutia guu nyumbani.
Na isifike saa 12.
Isifike saa 12. Ita security.
Security. Pameshaanza kuchangamka hapa, lakini mimi siogopage mtu.
Wanakuja. Watoe takataka, anatupigia kelele.
Haya jamani, burudani inaendelea. No one can stop me. I'm the king of melodies.
King of Melody wa bibi yako.
Hujui kuimba wewe, shuka hapo.
Hatukutaki.
Toka.
Nyie kunyangishi. Anayetaka kuendelea kushikiliza burudani kutoka kwa King of Melodies, Shiji Kinyeshi, aendelee kushikiliza. Kama utaki, changanya kishundu kinyeshi kishigande. Tunaondoka.
Na kweli tunaondoka.
Nani abaki sasa? Wateja msiondoke jamani, msiondoke, msiondoke.
Tunaondoka.
Hii ni itilafu tu imetokea. Huyu mtu alikotoka si hatujui, sio kwamba tumemleta. Ngojeni security waje wamtoe.
Tunasepa, sisi tunatumia hela zetu ujue.
Tunaondoka bwana. Msiondoke, security. Hawa nao wanafanya nini huko nje? Waje watoe hii takataka haraka. Sipomtoa tunaondoka.
Asipotoka tunasepa.
Kama unaishi kishundu chako kinawasha, huwezi kukaa kwenye kiti, nyanyuka, toka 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 nje, toka nje. Nataka nibaki na watu wachache tu ambao wanataka kuishikiliza sauti ya King of Melodies na waletea rangi ya chungwa.
Tunatumia pesa.
Wewe ujue watu wanatumia pesa hapa.
Pesa haina thamani mbele ya burudani. Show imezaminiwa na kizazi cha mdala kiuno. Najuta. Ni kinda langu ni lenye rangi ya chungwa, malingo yake na mwendo vinanichosha, nachoka kabisa,
Choka uondoke.
Yaani bora uchoke uondoke.
kinachonishinda nyumbani kwao wamezidia ukali, nifanye nini nami nipate tulia, nachoka kabisa. Naona mzee mwenye kofia kama bakuli la shupu anatabasamu kidogo. Wimbo unamkumbusha alivyochunwa pesa za pensheni.
Toto jinga sana linataka kuniharibia weekend. Anaongea ujinga gani huyu? Mtoeni bwana huyu, anataka kutuharibia weekend huyu bwana.
Oya we, shuka kwenye jukwaa kabla sijakusogelea hapa. Mudi! Oya Mudi!
Oya.
Niletee lungu langu hilo.
Security. Nisogele nikufyatue kizazi. Mwenzako mimi nimevurugwa kabisa. Chizi kinyesi.
Ngoja nije nikuonyeshe mimi.
Hapa kumechangamka ni shepe.
Katoweka.
Ametoweka jamani. Ui. Kumbe mzimu.
Hakuwa mtu nini huyu? Asa bingili bingili.
Mtu wa ndogo.
Mjomba Nchumali.
Mtu wa ndogo.
Bingili bingili.
Mtu wa ndogo.
We Mchumali.
Mtu wa ndogo.
Asa bingili bingili.
Mtu wa ndogo.
We Mchumali.
Mtu wa ndogo.
Karibu sana bwana mdogo.
Ah bwana we, mi si bwana mdogo. Naitwa Mzee Bakari Kiboga, aliwata tajiri.
Na kuona kama dogo.
Rangi imekuchanganya hii, ndo nimekuja hapa unisaidie.
Limeisha hilo. Hilo jambo dogo sana kwangu mimi. Asa kumbe bingili bingili.
Mtu wa ndogo.
We Mchumali.
Mtu wa ndogo.
Asa bingili bingili.
Mtu wa ndogo.
We Mchumali.
Mtu wa ndogo.
Ni swala dogo sana hilo, nitakusaidia.
Ala, huo wimbo unanichanganya kidogo.
Unakuchanganya nini?
Sasa mbona mtu wa ndogo?
Kumbe mzee Bakari Kiboga ni kafankira mpanga. Karunde, hebu mpe tafsiri ya wimbo.
Tawile. Mzee Bakari Kiboga, kuwa na amani wala usiwe na wasiwasi. Wimbo hauna maana mbaya. Tukisema mjomba Nchumali mtu wa ndogo, maana yake ni kwamba mjomba Nchumali anaweza kupita hata kwenye tundu la sindano. Hasa na tumbo hilo kama furushi la magimbi, anawezaje kupita kwenye tundu la sindano huyu? Mbona kama michezo hiyo.
Maana we sio michezo.
Hiyo ni michezo eh? We Sam.
Afande, mimi hilo sio jina langu, siitwi Sam. Jina langu mimi naitwa Nyundo.
Kwani nimekuita Sam?
Ndiyo, umeniita Sam.
Una usamu gani wewe na ngozi yako nyeusi hiyo kama kwato za nyumbu?
Ah, sasa mbona tunatukanana? Hilo jina mimi sijaomba uniite, umeniita mwenyewe afande.
Nimechanganya mafaili tu, hauna usamu wowote ule. Sam naye ananivuruga mimi Kachala jamani. Ananichanganya kisaikolojia hadi inafika mahali vinyago pia nawaita Sam.
Usinitukane we bibi.
Wewe usitukane, una alimasi kwenye kishundu.
Ah, kudadeki. Yaani saizi 26 sio 26 tena. 26 sio 26. Yaani hadi mbunye tu zinaniita mimi kinyago.
Kuwa na heshima. Kuwa na heshima wewe, tuheshimiane. Mimi sio mbonye tu. Ukome kabisa kama ulivyokoma kutoka kwenye tumbo la bibi yako. Ukome. Alafu unanipotezea muda. Nimekuja hapa kwa sababu nimesikia kwamba unahitaji msaada. Ndio nimekuja kukusikiliza. Unahitaji msaada gani?
Afande, kwani hausikii harufu? Hii selo inanuka mbaya, yani inanuka harufu ya ajabu. Mimi sijapata kuona. Mimi naomba tu mnitoe humu ndani.
Tukutoe tukupeleke wapi? Hayo ndo maisha yako. Yaani hapo ndo umefika cheusi. Wewe unajua maana ya jela? Jela maana yake ni kwamba unakutana na maisha magumu ambayo hujawahi kuyaona. Kwa hiyo hiyo ni haki yako.
Hapana, msinifanyie hivyo afande. Afande, hii harufu ni mbaya. Yaani harufu sijui mchanganyiko wa makande, maharage, njegere, yaani ni vurugu tupu. Hiki sio chumba cha kukaa binadamu. Ni bora hata ingekuwa ya kwangu. Harufu ya mtu ni mbaya.
Hiyo ndo itakuwa maana halisi ya kutumikia adhabu ya kifungo. Hiyo ndo adhabu yenyewe sasa. Itakiwa uenjoy. Enjoy the smell. Enjoy the smell. Kwa heri. Mimi nikajua labda kuna jambo la msingi unataka kunambia, kumbe eti harufu ya kinyesi. Hilo si jambo la kawaida tu.
Afande.
Kwa heri.
Hapana afande, nifungulie mlango bwana.
Mlango sikufungulii wewe. Kwa heri nasepa. Nini tena? Mame mie Bikachala, nani kanileta ndani?